Rais Jakaya Kikwete ametangaza mabadiliko katika baraza la mawaziri kwa kuwaondoa mawaziri karibu wote waliokuwa wakituhumiwa kwa utendaji mbovu katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyowasilishwa bungeni katika kikao cha bunge kilichopita. Lina Dennis anaarifu zaidi.
Emmanuel Nchimbi anahamia Wizara ya Mambo ya Ndani. David Mathayo David anaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mawaziri walioondolewa katika mabadiliko yaliyotangazwa na Rais Ikulu jijini Dar es Salaam ni waliokuwa waziri wa uchukuzi Omar Nundu ambaye nafasi yake imechukuliwa na Dr. Harrison Mwakyembe, Dr. Haji Mponda aliyekuwa waziri wa afya na ustawi wa jamii ambapo nafasi yake imechukuliwa na Dr. Hussein Mwinyi, William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini ambapo nafasi yake imejazwa na Profesa Sospeter Muhongo, na Ezekiel Maige aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii ambaye nafasi yake imechukuliwa na Balozi Hamisi Kagasheki, na Mustafa Mkulo aliyekuwa waziri wa fedha ambapo nafasi yake imejazwa na Dr. William Mgimwa. Wengine walioondolewa ni aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Cyril Chami ambaye nafasi yake inachukuliwa na Dr. Abdalla Kigoda ambaye naibu waziri wake anakuwa Gregory Teu badala ya Lazaro Nyalandu aliyepelekwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Baadhi ya manaibu mawaziri walioachwa ni pamoja na naibu waziri wa uchukuzi Dr. Athmani Mfutakamba na naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Lucy Nkya. Naibu waziri mpya wa afya na ustawi wa jamii ni Dr. Saif Suleiman Rashid, wakati naibu waziri mpya wa uchukuzi ni Dr. Charles Tizeba. Licha ya waziri mpya wa fedha, Rais Kikwete ameteua manaibu wawili ambao ni Janet Mbene na Saada Mkuya Salum kuongoza wizara hiyo. January Makamba ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia, wakati George Simbachawene na Steven Masele wameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati na madini, huku Angela Kairuki akiteuliwa kuwa naibu waziri katiba na sheria. Amos Makalla ameteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Rais Kikwete pia amebadilisha wizara ya mawaziri kadhaa. Profesa Jumanne Maghembe aliyekuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika amepelekwa wizara ya maji, wakati Profesa Mark Mwandosya amekuwa waziri asiye na wizara maalum, huku naibu waziri Adam Malima aliyekuwa wizara ya nishati na madini amehamishiwa chakula, kilimo na ushirika kama naibu waziri. Rais pia amemteua Christopher Chiza kuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Wizara ya Ulinzi amepelekwa Shamsi Vuai Nahodha aliyekuwa wizara ya mambo ya ndani, wakati Dr. Emmanuel Nchimbi aliyekuwa waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo amekuwa waziri wa mambo ya ndani. Rais Kikwete pia ametahadharisha kwamba mfumo wa uwajibikaji kwa sasa serikalini hautahusisha mawaziri pekee bali pia watendaji wakuu katika wizara husika.
Lakini tunatambua pia kwamba unaweza kuwajibika kwa jambo ambalo wewe mwenyewe hukuhusika kabisa. Sasa tumelitafakari hili, tukasema safari hii tutamwajibisha waziri kwa maana ya kuchukua dhamana ya kisiasa, lakini yule aliyesababisha waziri awajibike hataachwa. Kama ni shirika, CEO ataondoka, bodi itaondoka, lakini hata watendaji wakuu katika wizara zinazohusika nao tutawabadilisha.
Mawaziri na manaibu waziri walioteuliwa wanatarajiwa kuapishwa Jumatatu ijayo. Lina Dennis, Channel 10, Dar es Salaam.